You're bombing like a bomb with Giant Man.
Hatimaye tarehe 27 wiki hii msanii Bahati pamoja na Bruce Melodie wameamua kuiachia kazi ya official video ya single itwayo Diana ambayo wiki iliyopita ilipata changamoto kazi hasa kwa msanii Bahati kudai ya kuwa mziki wamehack akaunti yake na kuiondosha kazi hiyo, lakini wiki hii sasa kuamua kuiachia rasmi and mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana licha ya baadhi ya mashabiki kuwa na wasiwasi na hii ni kutokana kuwa imepata idadi kubwa sana watazamaji, lakini upande wa trending haijashika nafasi ya kwanza. And kazi tangu kutoka kwake ndani ya masaa 24 tu ilikuwa tayari imekwisha kufikisha watazamaji zaidi ya 700,000, na mpaka sasa ikiwa na siku tatu tangu kutoka kwake tayari ina watazamaji zaidi ya milioni 1.4. Sasa mashabiki, ambacho kimeweza kuwashangaza ni kuwa licha ya kazi hiyo kufikisha idadi kubwa sana watazamaji, lakini upande wa trending kushika nafasi za chini, huku kazi ambayo ni ya Brutus akiwa na Savara single to Misbehavior lichokuwa ikiwa na wiki ya pili kwa sasa yenyewe siku ya juzi ilipokuwa imefikisha watazamaji, lakini ndiyo ambayo ilikuwa inashika nafasi ya kwanza on trending. So msanii Bahati usiku wa kuamkia jana aliposhare furaha yake kwa mapokezi makubwa sana kwa kazi baada ya kufikisha watazamaji 700,000 ndani ya masaa 24, alishare taarifa hiyo kwa kuandika watazamaji 700,000 upande wa YouTube ndani ya siku moja tu, lichokuwa nimeweza kupata changamoto, lakini angalia mashabiki wa Rwanda na Kenya ambavyo wamejumuika kwa pamoja. Diana nilikuwa nimemshirikisha Bruce Melodie. Hii tayari ni hit. Sasa asilimia kubwa mashabiki wamekuja kumtag. Kwa mfano KN7730 akasema umesahau kununua trending bro, kumbe una buy views. Manu Mad akasema buda trend Apple Music na Spotify ni kutambue. Official Kaka J akasema kununua views na trending kwa bei poa DM. Kipote akasema ya Brutus iko nafasi ya kwanza on trending na ina watazamaji lakini tu ndani ya siku 13 yako inaelekea kufikisha watazamaji milioni 1 na bado ipo nafasi ya 18 upande wa trending. Hapo umetupima. Sig Out akasema hapo Bahati unatupima watazamaji 700,000 ndani ya siku, lakini upande wa trending unashika nafasi ya 18. Naona Vin anatisha. Trinad Nabs akasema umeukimbiza huu wimbo haraka kiaji mkuu. Mchesh _11 akasema leo umenunua views. Top Influencer Kenya akaja kushusha comment na kusema as long as Habib by Vin Flavor ni namba 1 on trending upande wa Kenya, hiyo yako ya kununua haituhusu please. Sasa kwa mfano kwa sasa hivi ukitazama kwenye trending kwa nchini Kenya, nafasi ya kwanza ni single hii ambayo anaizungumzia hapo jamaa anaitwa Vin Flavor, single inaitwa Habib, na nafasi ya pili on trending ni Brutus pamoja na Savara, lakini nafasi ya saba ndio single hii ya Diana Bahati pamoja na Bruce Melodie, na hiki ni kitu ambacho kimezidi kutengeneza sintofahamu kwa mashabiki. Sasa baada ya kufikisha watazamaji milioni 1, msanii huyu hapo hapo pia kwenye ukurasa wa Instagram siku ya jana akaja kushare furaha yake kwa mashabiki zake, ambapo alishare video hiyo na kuambatanisha na maneno yasemayo numbers don't lie, 1 million views on YouTube in one day, Diana is official a hit, Rwanda versus Kenya, kisha kamtag Bruce Melodie. Sasa wasiwasi wa mashabiki umebaki pale pale. Kwa mfano Mr Bekiko akaja kumwambia kwa nini haingii trending mzee, lakini hii noma. Lane akasema lakini inakaa ina trend Rwanda kuliko Kenya. Beki _2 akasema views zinacheza kama za Harmonize, uongo. Official Karubembe Junior akasema uongo, tunajua mentor wako ni Harmonize. David Chelsea akasema trending nafasi ya 11 yawa Vin Flavor, kazi yake ikiwa na watazamaji 200,000 tu, lakini inashika nafasi ya kwanza. MC Top D Top akasema views za uongo, wewe watu ufuatilia muziki wako, sijui hii ngoma haina ladha. Dante the Don akaja kumwambia kwamba views ni zile za Harmonize. So asilimia kubwa ya mashabiki wameweza kumwattack msanii huyu hasa kwa reaction yake ya kazi kuwa na mapokezi makubwa upande wa watazamaji, lakini kutokuwa na mabadiliko ama reaction kubwa sana upande wa trending, kwa sababu kama unavyojua kazi ikiwa na mapokezi makubwa upande wa watazamaji, basi hata upande wa trending ni rahisi sana wa trending upande wa music ama in general kushika nafasi kubwa za juu, hasa ya kwanza ama ya pili, lakini imekuwa ni tofauti mpaka sasa. Kazi trending on music kwa nchini Kenya inashika nafasi ya 7. Na sio hivyo tu, kitu kingine ambacho mashabiki wameweza kukishtukia ni kuwa Video Vixen ambaye amehusika kwenye hii kazi, mashabiki wamegundua kuwa kuna moja ya vazi ambalo ameonekana nalo kwenye hii video ni vazi la mke wa msanii Bahati Diana.
Vazi hili ni la pambalo hapo, kama ambavyo unamwona Diana Marua akiwa anakula vibe, anacheza muziki na have fun. And ukitizama kwenye kipande kingine sasa, hii scene ambayo inamuonesha Bruce Melodie akiwa na cruise na huyu mrembo ambaye ndio Video Vixen kwenye kazi hii, ni vazi lile lile. So baadhi pia mashabiki wameweza kuhoji, je, msanii Bahati kwani hakuwa na budget ya mavazi upande wa watu ambao wameweza kuhusika kwenye kazi yake hii ambayo ni ya kimataifa, kwa sababu ni miongoni mwa kazi chache ambazo kwa sasa ameanza kuziachia akiwa ameshirikisha wasanii kutoka nje ya Kenya. Amekwisha kushirikiana na wasanii kadhaa kwa hapa nchini Tanzania, lakini hii ni kwa mara ya kwanza kumshirikisha Bruce Melodie kutokea Rwanda, kama ambavyo alisema kuwa kwa mwaka huu atachia kazi za kimataifa. Tuna Bruce Melodie ameanza, lakini pia tumekwisha kufahamu kuna ujio wa kazi ambayo amemshirikisha msanii kutokea Kongo Innoss'B. So aliamini kuwa hata uwekezaji kwenye kila kitu ungekuwa kwa ukubwa sana, lakini tofauti na wengi wameweza kuona ni kama dosari, yani kwa nini vazi la mke wako avalie video vixen na kulitumia kwenye wimbo wake. Waona kipi cha kusema juu ya haya ambayo yanaendelea kumhusisha msanii huyu Bahati pamoja na kazi yake hii mpya? Hii hapa ni SnS Management.